Tunaweza kupita haya majaribu, kwa sababu nyumba za kupanga tayari zina majaribu. Kama hujaweza kuyapita haya majaribu, basi wewe huwezi kukaa nyumba ya kupanga.
Okay. Huwa mnafanyaje pale unapokuta wewe hujapika leo chakula kizuri sana, alafu mtoto analilia chakula cha jiko la jirani pale, na mpangaji mwenzako pale naye unaona anang'ang'ania apike zake akaweke ndani, unamtoaje toaje pale mtoto?
Yaani hapo tena kwenye kumtoa, mbona unamtafutia naniliu hata umtume dukani? Lakini sasa unakuta mtoto mwingine haelewi hiyo, hata umuite umwambie umtume dukani, mtoto kang'ang'ania. Basi pale ndio utakapoenda kumtoa na mibao kwa hasira, lakini kumbuka unamuumiza mwanao. Lakini sasa haina jinsi kutokana na mazingira tunaoishi, nyumba za kupanga, mwingine ni mchoyo. Chakula chake yeye hana mtoto wa jirani, hana nani. Hata angalia hata kwamba huyu ni mtoto mdogo, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu ni chote chakula kimeiva nimpakulie tu nimpe. Hapana hiyo. Atapika chakula chake na yule mtoto kasimama pale mwanzo mwisho, anakiangalia kile chakula mwanzo wa kupikwa mpaka mwisho wake. Lakini mtu huruma hana. Atakipakua kile chakula, ataingiza ndani kimya. Sasa pale ndo mzazi inapokuta hasira, unaweza ukamchukua yule mtoto ukamuingiza ndani ukampiga wewe, lakini ile ni hasira kutokana na maisha. Nyumba za kupanga zina majaribu, hasa sisi wenye watoto.
Okay, unampiga kwa sababu ya hasira, hasira ya mtoto kunyimwa au wewe mwenyewe kwa sababu umenyimwa?
Ya hasira ya mtoto kunyima, kwa sababu yule ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe haiwezekani ukiwa kama mzazi uliokamilika, huwezi ukapika chakula mwanzo mwisho mtoto akakusimamia ukapakua kile chakula ukaingia ndani, yule mtoto ukamnyima kile chakula. Kwa hiyo pale unaingia ndani unampiga yule mtoto kwa hasira kutokana na vile wewe umesimama muda mrefu, unaona chakula cha watu kinaingizwa ndani, wewe unang'ang'ania tu. Kwa nini uelewi? Na mtoto unapompiga unamuelewesha, mwingine anaelewa. Anaelewa kwa sababu kesho hawezi kurudia tena. Ina maana unamkanya, mwanangu vumilia, sisi hatuna maisha. Kesho na kesho kutwa tukipata hata sisi tutapika kama vile. Kwa hiyo nisikuone hata siku moja ukaenda kwa mtu kula. Basi mtoto anaelewa.
Na ukicheki ukiangalia pale mtoto ametamani ndio chakula harufu nzuri, lakini ukiangalia mama mtu mwenyewe unatamania vile vile.
Wote mnatamani, lakini sasa ndio hivyo, chakula cha mtu kashaingiza ndani kwako utampiga?
Hapana.
Huwezi kumpiga kutokana na mazingira, utaumia roho. Ukijumlisha na mtoto tena ushamzibua, unaumia roho, nimempigia mwanangu kwa sababu ya chakula. Unaingia ndani tena na mwenyewe unaweza ukakaa, hata unaweza ukalia kabisa kwa kumkufuru tena na Mwenyezi Mungu kabisa. Jamani, mimi jamani, kwa nini na mimi sijapewa hii riziki? Na mimi hata leo ningepikia wanangu vile. Kila mtu anatamani maisha yake. Isipokuwa ni hela.
Hela hamna. Chunga tamaa mbaya, 20% alikuwa anaongea hivyo.
Tamaa mbaya kweli, tamaa inaweza kusababisha matatizo makubwa tu.
Okay, na kuna hili jambo la kuigana maisha. Wewe huna maisha kama mwenzio, lakini unataka uforce. Mwenzako anavaa kila wiki anavaa nguo mpya, na wewe sasa bana unampa pressure mume wako na yeye akufanyia hivyo. Hili tunalizungumziaje? Tunaliwekaje sawa hapo?
Ndio ile tunakera wanaume zetu, kwa sababu mwanamume wako kipato chake cha shilingi 5,000 au 10,000. 10,000 hiyo ameingiza kwa siku, aje kugaia hiyo shilingi 5,000, imebakia shilingi 5,000. Asubuhi anatakiwa abakie na nauli apate kwenda nini? Kazini. Asubuhi una watoto ambao wa darasa la 7, la 5, labda la ngapi, wanatakiwa hela za kule. Siku hizi masomo mpaka hela, mitihani sijui nini. Ile 10,000 ile igawanywe, itolewe 5,000 ya kwako ya chakula, itolewe shilingi 2,000 ya mtoto shule, inabakia 3,000. Baba watu pale anaondoka na shilingi 1,000 ya nauli tu, hawai nini kazini tena akawatafutieni nyie. Wewe utoke hapo unamchanganya akili Ehe, bwana mimi wenzangu kila siku ya Mungu, mimi niko mimi nitaishia kula tu, sivai mimi, sifanyi nini mimi.
Tena.
Ndio maana tunaambiwa sasa hivi wanawake tujiongeze, tutafute biashara za kufanya ili tuweze na sisi kuwasaidia wanaume zetu. Ina maana mwanamume wako ana kipato cha shilingi 10,000, akishatoa 5,000 ya kula, tayari na wewe una kipato cha shilingi 3,000. Ukitoa 1,000, ukinunua dera lako, ukiliweka mara 5, umeshapata hela ya dera. Umkeri yeye. Na ndio maana wanawake wengi sasa hivi tunajinunulia mavazi wenyewe. Mimi nitamshangaa sana mwanamke wa sasa hivi atakayekaa kumkera baba wa watu kwamba anahitaji hela labda akanunue nguo. Ni wachache sana, sijajua labda kwa karne ya sasa hivi. Lakini pia tunarudi pale pale, unakuta kuna mwanamume mwingine naye hataki amkute mke wake kanunua nguo.
Sasa unakuta mke wako hafanyi lolote, yeye huwa anakaa nyumbani hapo ananunua nguo ametoa pesa.
Na ndio maana sasa hivi tunajishughulisha ili mradi tupate kujinunulia wenyewe mafuta, nguo. Na unakuta sasa hivi wanaume wameshazoea hiyo hali. Ni wachache sana labda ambao wanasubiri wanawake zao wao wanawategemea, lakini wachache sana.
Asilimia kubwa wanawake sisi sasa hivi tunajinunulia vitu wenyewe kutokana na maisha jinsi yalivyo. Unamsaidia baba kwa upande fulani.
Maisha yanatupeleka kasi.
Na unamsaidia mume wako kwa upande fulani, kwa sababu kila siku huwezi ukakaa mwanamke umepauka, huna hata mafuta ya kupaka. Ukakaa umtegemee yeye, lakini unajishughulisha na maana unajua kabisa mafuta yangu yameniishia, nitanunua.
Ndio.
Ehe, hivyo
Okay, Dasama. Kuna hili jambo la kuazimana vitu, watu hawarudishi vitu vyetu bwana. Akija ameazima kwako hakurudishi, ukifuata unakuwa ugomvi na mwingine anafanya kinakuwa chake kabisa. Hili tunalifanyaje kwenye nyumba za kupanga umo umo ndani?
hilo nalo pia tujirekebishe jamani. Unakuta kwenye nyumba ya kupanga kama hivyo, mtu umemwazima labda gauni lako labda zuri, kaliona kalipenda. Bwana ni azima ili gauni, naenda zangu sehemu fulani, kaenda amerudi, basi alirudisha lile gauni. Akirudi yani lile gauni utalikuta linavaliwa leo Jumamosi, akienda wapi kalivaa, akienda wapi kalivaa. Basi wewe roho tena inauma. Kumwambia unashindwa, unasema labda atalirudisha kesho. Nikimwambia nitakuwa kama namuaibisha, sio vizuri, ngoja nimsubirie. Bwana lile gauni usipoongea ndo lishakuwa la kwake.
Limeenda hilo.
Ndo limeenda hivyo. Tena huyo huyo mtu wa design hiyo anajisahau vibaya, kesho anakuja anazima pochi.
Ebo.
Naomba pochi, pochi kesho akiazima inakuwa ya kwake. Hairudi. Basi hivyo tunachoka. Kesho kimnyima anakuona una roho mbaya, lakini sio roho mbaya kwa sababu wewe nimekupa vya kwanza hujarudisha, vimekuwa vya kwako. Nikupe tena jamani, mimi nina vitu kwamba nimeijaza ndani, mimi nimekuwa naniliu. Lazima mimi na mimi nanunua. Navonunua ili vitu stiri wote, kwa sababu unavoniazima vinatustiri wote. Ina maana wewe urudishe, kesho tena upate kuja kuomba, lakini wewe unachukua urudishi. Maana yake nini?
Okay. Kuna swala moja mimi nataka tuongelee. Lile ambalo unakuta mimi nimenunua kitu changu, sio kwa sababu ya kukutambishia wewe, nimenunua labda friji langu, lakini si unajua friji ni kubwa bwana, siwezi kuficha mfukoni, napitisha pale mlangoni. Wao watu mnaanza kusema mimi nawalingishia nyinyi. Hili nalo likoje? Mtu anakuona kama unamlingishia. Wewe kitu chako umenunua tu kwa mambo yako mwenyewe, wala kimkeli mtu, lakini ukipita mbele yake akakiona, anasema bwana kanunua kitu hichi kwa ajili yako nitambishia mimi. Hili nalo tunaliwekaje sawa hapo?
Hilo nalo lipo kakangu. Unakuta mwenyewe umejibana bana, umekula mlenda, umefanya hivi, umesema ngoja leo nikanunue kijifriji changu. Umekipitisha dada baba mchana kile kifriji umekuja nacho ngingi ngingi mchana, umekuja umesimamisha kigari chako pale nje, umekishusha, watu vipanzia wanafungua. He, wakiangalia nje wanakuona wewe tena umeshuka pale na kijifriji chako.
Wachungulia.
Basi mtu akiona lile friji linamtoa roho, linamtoa imani, yani atakuongelea. He, yani unaye anaringa. He, hilo friji kaona ndo kulipitisha saizi mchana ili tuone wote. Yeye ameshindwa hata kuja usiku. Ameshindwa hata kusubiria kigizagiza kiingie ndo alete hilo friji. Kweli jamani, nilete gizagiza mimi friji langu nimeiba. Hiyo hela labda niliiba, ndo labda nimenunulia hiyo friji, kwa hiyo naogopa nisipitishe mchana. Hela yangu nimeitafuta kwa halali mwenyewe, nimejibana bana we, nimenunua friji langu. Kwa nini nilete usiku kwa kuogopeni nyie? Nimelileta mchana kwa sababu najiamini. Lakini mtu atakukalia kooni, yuko razi hapo, kashajua ushalinunua lile friji, basi anajua kama mama fulani anadaiwa, kuna mtu alikuwa anamdai, basi anaenda kumwambia yule mtu ili bado haja kudai deni lake, kwa sababu kaona wewe umenunua friji, yani linamuuma roho. Mama nani, yani huwezi amini. Mama nani lile deni lako alikupa?
Hajanipa.
Hajanipa. He, leo kaingiza friji. Kwa yani friji jipya, hela yako hajakugaia.
Friji jipya.
Yule mama naye basi moto huu hapa. Kwa nini anunue friji? Hela yangu hajanimalizia. Akitoka pale moja kwa moja kwako, naomba hela yangu bwana, mama fulani nivumilie siku mbili hizi mimi nitakupa. Mbona hela yangu wewe umeenda kununua friji, shida zako wewe umezimaliza, hela yangu mimi ndio unakaa nayo kama yako, nataka hela yangu. Anakukomalia kweli siku hiyo hiyo anaitaka hela yake kwa sababu tu ya lile friji. Kweli jamani, hayo sio maisha. Wanawake tubadilike, tunakoelekea siko. Siko. Unapomwona mwenzio kanunua, basi muombee heri. Hata kama anadaiwa, ina maana kashaona kabisa lile deni ninalodaiwa nitalilipa siku fulani. Leo ngoja kwanza niingize kitu changu, afu nitoke hapo ni fight nipe deni la watu. Sio kama mtu anavonunua kile kitu kwamba deni la yule mtu yeye alikumbuki. Anakuwa analikumbuka, isipokuwa lazima atimize ahadi yake na lengo lake alilokuwa amelipanga.
Okay. Kitu kingine kwenye nyumba ya kupanga ambacho huwa naona kama kipo sana kwetu, kuna ile ya kuchunguzana maisha. Yani kuna mtu ambaye mmepanga ndio nyumba moja, lakini hamjuani sana.
Amwelana, lakini unakuta yeye mwenzako anapata maendeleo, labda wewe unapata maendeleo, wanaanza kukusema huyu labda bwana huyu anadanga, kwa nini anakuwa na hiki na hiki, ana hiki na hiki, anavipateje hivi vitu? Hao watu tunawasemaje ambao wanakuwa wanakuchunguza maisha, wasipokuelewa wanaanza kukuzushia sasa kwamba kwa sababu amechunguza hajajua Dasama anafanya kazi gani, lakini mbona na maendeleo ndani, unaweza kusema unadanga. Hili na tunaliwekaje wekaje sawa?
Hiyo ipo sana kusema kwa design hiyo nayo hiyo, kama una vitu vingi sana. Hiyo imo. Yaani wanapenda kuongelea maisha ya watu kuliko wao wenyewe kujadili maisha yao kwamba wanayaishije na watafaiti vipi ili waweze kutoka. Lakini mtu anakaa na kuongelea, yani Da Salma siku hizi, yani wa Salma siku hizi hata hatumuelewi. Mchana anashinda nyumbani, usiku hatumuoni, yule anadanga yule. Hawezi kujua labda pengine nimepata kazi ya kiwandani. Lakini mtu kisa tu mchana hakuoni, mchana anakuona, usiku hakuoni, basi wewe unaenda kudanga. Nimepata kazi ya kiwandani labda mwenzenu, au nimepata kazi ya kuingia night, so lazima kwenda kudanga. Kwa hiyo mtu ana kazi ya kukujadili, yani kukufuatilia maisha yako, yani kasoro tu kujua labda unakufa lini, hicho tu ndo watu binadamu wameshindwa.
Vingine vyote wanajua.
Vyote wanavifahamu, kasoro hivyo tu kujua kama Salma anakufa lini ndo alilolibakiza.
Na wanachunguza sana bwana, huyu leo ameenda wapi, ameshinda wapi, mambo
Ndio hivyo. Ndio maana naambiaje, mtu kutoka kazi ya usiku sio kama mtu anaenda kudanga. Kuna kazi za night jamani. Kuna kazi za viwandani, kuna kazi labda uko bandarini, unaingia night umepangiwa. Sio kila mtu mtangazie kwamba umepata kazi. Labda mwingine anataka ukipata kazi utoke hapo uende kumtangazia. Sasa utatangazia kijiji kizima?
Haiwezekani.
Umepata kazi yako, namshukuru Mungu, riziki zako unazipata ndogo ndogo, basi unaona mwenyewe ukilala mchana, usiku unatoka hivyo. Lakini mtu anataka kujua, kwa anataka utoke hapo uende kamgongee mama fulani, mimi mwenzako nimepata kazi, usinione mchana unavyoniona, usiku natoka, nimepata kazi kiwandani. Hivyo tu mtu ndo anataka ajue, lakini haipendezi kwa sababu watu wengine wanaweza kumwambia kwa heri, lakini mtu mwingine mchawi. Yaani anakuona ile kazi uloipata, anaona kama unafaidi, yuko anaweza akakuzungukia kwa waganga basi.
Kwenye kazi nzuri wanapata wivu mpaka wanakuloga, lakini ukiwa unafanya kazi mbaya
Bora ukadange.
kidanga
Sasa hiyo kazi ya kudanga nzuri, we kila siku kabadilisha wanaume, we unaweza? Sio nzuri, na ndio maana tunaamua tunatafuta wenyewe kazi zetu labda za viwandani, labda kazi za wapi, lakini mtu anakaa na kujadili kweli.
haiwezekani.
Sio vizuri. Au sio kama mimi nimepata kazi yangu nije nikuhadisie wewe. We ni nani labda mpaka niwe nakwambia kila jambo langu?
Okay, jambo la mwisho Dasama, siku za sikukuu zile sasa unasema na watoto au hata wewe mwenyewe, lakini unakuta sikukuu imekukuta pabaya bwana, kodi tu, chakula bahati tu, huwa tunajitoaje toaje kwenye kile kisanga? Maanake unakuta mwenzako kafanya mambo fresh ndani, wewe na watoto wako mnateseka tu pale.
Kwa dunia sasa hivi sijajua ni mwanamke wa design gani, ndio maana narudi pale pale. Wanawake sasa hivi tumejanjaruka. Ehe, siwezi mimi nikaangalia wanangu. Kweli zamani watu kwa tunaangalia watoto au hata si wenyewe tunakuwa wazazi walikuwa wanatuangalia, saa nyingine wamekosa. Lakini sasa hivi siwezi nikaangalia wanangu eti wameshika tama au wamefanya nini. Ndio maana tunahangaika, ndio maana tunajihangaisha. Na mtu unavyojihangaisha, hata nikitoka hapa nikaenda kwa mtu kukopa siwezi kukosa. Sababu fulani anajua kabisa huyu mama anajihangaisha, kwa hiyo hela yangu lazima atanilipa. Kwa hiyo mimi nina uwezo, nishaona siku hapa nishafeli, sijameki hela. Naweza kwenda kwa mtu, bwana mniazime hapo 150,000. Nitakurudishia mwezi fulani kwa sababu nina uhakika.
Unapitisha.
Ehe, nikitoka hapo wanangu Kariakoo hapa. Minguo yao ya kutosha na hela ya ubwabwa naacha 30,000 yangu 20 yangu, wasihangaike wanangu, wasitaabike. Toka pale tunakula kibosi. Lakini sio kutoka hapo eti wewe unashika tama unawaza, jihangaisha. Wanawake sasa hivi tunajihangaisha, akili lazima zizunguke. Maisha ya zamani sasa hivi hayapo hayo.
Dasama, neno la mwisho bana hapa tumalize kipindi.
Mimi nawasihi kama hivyo jamani, kwenye nyumba za kupanga wakina mama tubadilike. Na nyie wakina mama pia mnaotoka nje mnapeta mchele kwa kuhangaisha wenzenu roho zao, sio vizuri. Wewe unapeta mchele, mimi najua mwenzangu huo mchele kila siku wewe unakula uboba, kumbe unaupeta tu unarudisha ndani, kazi yako kunirusha roho. Tabia hiyo sio nzuri jamani, wakina mama tubadilike.
Kama unacho basi peta kweli kapike, nisikie vinanukia. Lakini mimi una kazi ya kunihangaisha roho yangu, mimi najua mwenzangu kweli unakula ubwabwa kila siku. Kumbe wewe unanichoma tu roho, mwenzio nihangaike. Mwisho wa siku nikaibe nikamatwe. Kweli sio vizuri. Tubadilike, hizo roho za kurusha na roho sio vizuri. Hizo tabia sio nzuri, tubadilike wakina mama. Sio tabia nzuri.
Okay, ni 2022 Dasama anasema bwana, ukipeta mchele pika tuone vinanukia, chakula kikiwepo kiliwe, sio kifumbiwe macho. Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata mambo makali kama hayo tunayokuletea kila.